Hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Musa Bigambo TV, na mimi ni Musa Bigambo ambaye kila siku nimekuwa nikikuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kimichezo, siasa, burudani kupitia chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini unapotembelea chaneli yetu ya Musa Bigambo TV usisahau kuview, like pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Na leo bwana, ninataka nifanye mahojiano na baadhi ya wananchi kuhusiana na masuala ya muungano kupitia nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar ambapo tuliungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi chetu hiki, naamini hautajutia. Kwa hivyo tunapoelekea kufanya mahojiano, jaribu kuwa na sisi katika kipindi hiki pendwa. Watazamaji wa Bigambo TV wangependa kukusikiliza wewe, unaitwa nani na umekuja hapa kufanya nini?
Kwa majina naitwa Emmanuel Simon Kija. Nimehudhuria hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu swala la muungano ambao ni muungano wa Tanzania ambao ulikuwa ni Tanganyika na Zanzibar ambao leo natimiza miaka 59 muungano.
Asante sana, karibu sana katika media zetu za Bigambo TV. Karibu ndugu yangu, wewe unaitwa nani na watazamaji wa Bigambo TV wangependa kukusikiliza, umekuja hapa kufanya nini na majina yako matatu? Karibu sana.
Ya, kwa majina naitwa Boniface Leonard, nipo Bigambo TV kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la muungano. Kama leo ni siku ya kumbukumbu ya nini ya muungano, kwa hiyo ni vyema kuzungumzia muungano jinsi ulivyo na maendeleo ya muungano nchini Tanzania.
Asante sana, karibu sana. Ndugu mtazamaji wa Bigambo TV, tunaenda kuanza kipindi chetu kama unavyoangalia hapa, na nipo na wageni wangu ambao ni Bwana Boniface, lakini pia hapa nina Mheshimiwa Kija, wanaonekana hapa vizuri na wamependeza kweli kweli. Kwa hivyo nawakaribisha sana katika media za Bigambo TV tuweze kuzungumzia swala zima la muungano. Bwana Kija, tunapozungumzia swala la muungano tuna maana gani? Ungependa kutoa ufafanuzi ili watazamaji wa Bigambo TV waweze kufahamu swala la muungano. Muungano maana yake ni nini?
Ndugu mtangazaji, swala la muungano ni neno ambalo kidogo ni pana lakini linaeleweka. Muungano ni tunaweza kuzungumza kwamba ni mkusanyiko au ni ushirikiano baina ya pande mbili au zaidi ya pande mbili kwa malengo maalum kwa ajili ya kufikia malengo ambayo yamewekwa kabla ya muungano kufanya. Na kuhusu dhana sasa ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ambao leo hii tunasema ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yalikuwa ni makubaliano yaliyokuwepo ni ya kisheria, kikatiba pamoja na kisera ambayo ilikuwa yamewekwa. Tunaona makubaliano yalifanywa chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa anatoka upande wa Tanganyika, pamoja na ndugu Abeid Sheikh Amani Karume alikuwa anatoka upande wa Zanzibar, ambao makubaliano hayo yalisainiwa mnamo ilikuwa ni tarehe 22 mwaka 1964. Hasa lengo la muungano kufanyika baada ya hayo hizo process za makubaliano ya kimaandishi tarehe 22, ikaja tarehe 26 kufanyika nini kusaini kufanya sasa maadhimisho ya nini muungano. Lengo kubwa, kuna sababu zipo nyingi, kwa sababu za kihistoria, za kiutamaduni, za kiundugu pia, lakini lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwa sababu sisi tayari tulikuwa ni ndugu ambao licha ya kwamba tulikuwa tumetenganishwa tu na maeneo ya kijiografia, tulikuwa ni ndugu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tutengeneze ule ushirika, hasa ule ushirika ambao ulikuwa imara. Kwa ndio maana tukapata muungano mwaka 1964. Nadhani nimekujibu ndugu mtangazaji.
Asante sana. Nafikiri watazamaji wa Bigambo TV wamefahamu swala zima la muungano na nini maana ya muungano ambao tulipata katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana Boniface, karibu sana. Nimefurahi sana kukuona. Ndiyo. Tumekuwa na swala la muungano katika nchi yetu ya Tanzania ambapo tulipata muungano huu mwaka 1964. Kuna faida gani za muungano hususan katika nchi mbili baina ya Tanzania pamoja na Zanzibar?
Ndiyo mtangazaji, ase muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar kwa kweli umekuwa ni muhimu sana naona katika nchi yetu Tanzania kwa sababu tukiangalia katika swala zima la nini la uchumi, naona muungano umesaidia sana kukuza uchumi wa nini wa Tanzania, naona vile vile kuna swala la ulinzi na usalama, naona yani muungano huu umeweza kuimarisha ulinzi na usalama kati ya Zanzibar na Tanganyika, naona mpaka kuimarisha nchi ya nini, nchi ambayo ni moja Tanzania, naona vile vile muungano huu umeweza kutusaidia sisi wa Tanzania, naona kuwa mfano bora katika nchi za Afrika na duniani kote, kutambuliwa kama Nchi ambayo ina nini, ina amani na mshikamano. Kwani tunaona kuna nchi nyingi sana Afrika ambazo ziliweza kufanya muungano, lakini baadaye muungano ulifanya nini, ulivunjika kwa sababu hakuwa na uelewano. Kwa hiyo ni muhimu sana huo muungano nchini hapa Tanzania.
Asante sana.
Ndiyo.
Tunaangalia kwamba katika muungano huu ambao tuliungana katika mwaka 1964 ambapo tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abeid Karume ambapo walifanya muungano huu kwa ajili ya kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi zote mbili. Bwana Kija, unaweza kuiambia umma au unaweza kuambia watazamaji wanaokusikiliza hapo kwa Bigambo TV kwamba swala la muungano limeleta maendeleo vipi katika masuala ya kisiasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kuhusu swala la muungano limeleta maendeleo makubwa sana kisiasa, na tunapozungumza swala la kisiasa neno pia ni pana, kwa sababu tunakuja kuona kunatoka kuanzishwa kwa muungano ambayo ilikuwa ni official mwaka 1964, hasa baada ya Zanzibar kutoka kwenye mapinduzi yaliyofanyika 63 na Tanganyika baada ya kupata huru 61 walikuja kwenye muungano. Tunaona mabadiliko makubwa ya kisiasa ambayo yaliendelea ni hasa yale kwanza kisheria. Kuna mabadiliko makubwa ya kisheria ambayo yaliwekwa. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba muungano unazidi kuimarika siku hadi siku. Kuna makubaliano ya kisheria na kisera ambayo yaliwekwa, nakumbuka tu kipindi hicho, kwanza kati ya mgawanyo wa kimamlaka, kimadaraka na utendaji, ili mwisho wa siku kulinda hadhi na umuhimu wa muungano. Tunaona katika ile section ya muungano, ile article ya muungano, kuna section 5 kipengele cha kwanza au kipengele A kimebainisha kwamba majukumu hasa katika upande wa serikali kuu, katika executive power kwa upande wa Tanganyika unabaki kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere au kwa rais wa upande wa Tanganyika au Tanzania bara, ambapo atashughulika na majukumu mbalimbali ikiwemo masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, masuala ya uhamiaji, masuala ya uraia, masuala ya uhusiano wa kimataifa na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kodi. Pia tunakuja kuona kwa upande wa Zanzibar katika hicho kipengele cha tano, section 5 ba imeainisha kwamba kwa upande wa Zanzibar mkuu wa serikali kuu executive atakuwa ni rais wa Zanzibar, ambapo kipindi hicho alikuwa ni Sheikh Abeid Karume, atahusika na masuala mbalimbali yanayokuwa kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hizo sera ambazo zilitungwa ziliendelea kurithiwa sasa na kizazi ambacho kilikuwa kinakuja baada ya muungano, wakaendelea kufanya mabadiliko ya sera na sheria hata katika katiba yetu. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ni kuulinda muungano. Pia tunaona hata katika masuala ya kiutamaduni pia, kwa sababu siasa huwa tunasema kwamba ndo yani siasa huwa ni mama wa masuala yote katika jamii, kiuchumi, kiutamaduni. Pia kuna mabadiliko mengi ambayo yameshafanywa kimtazamo kwa watu, kwa kuwaeleza watu umuhimu wa muungano, kuweza kulinda muungano ili kuhakikisha kwamba masuala ya kiuchumi, masuala ya kiuchumi, kwa mfano masuala ya kiuwekezaji, masuala ya kodi yanawekwa bayana ili watu waweze kunufaika na muungano. Kwa hiyo siasa imepelekea mambo makubwa sana kisera, kisheria na katika masuala ya kiuwekezaji. Naona kuna ukubwa ambao umeshafanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napongeza sana na ninaomba muungano zidi kuendelea zaidi kwa sababu manufaa ni makubwa yameonekana.
Asante sana Bwana Kija. Ndio tunaendelea kupata mawazo mbalimbali na mambo kuhusiana na masuala ya kimuungano. Bwana Boniface, muungano tunaona una faida kubwa sana katika nchi zetu mbili ambapo ni Tanzania pamoja na Zanzibar.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaishauri vipi serikali? Kwa sababu serikali inajali sana muungano na pia wananchi wa Tanzania ikiwemo ni pamoja na Tanzania pamoja na Zanzibar wamekuwa ni watu ambao wakisapoti serikali kupitia masuala ya muungano uendelee. Wewe unaishauri vipi ili waweze kuendeleza muungano huu kwa vizazi vijavyo?
Ndiyo. Ndugu mtangazaji, kama ulivyotangulia kusema awali, kwa kweli muungano nchini mwetu unatusaidia sana, sio siri, naona. Naweza nikashauri labda wananchi kutoka pande mbili zote, Zanzibar na Tanganyika, tuweze kuwa wazalendo, naona, tuwe wazalendo, tuweze kufanya vitu ambavyo vitafanya kuendeleza muungano wetu, naona, tuondoe tofauti tunazofikiria labda kuna tofauti, japokuwa ni changamoto tu za kupita, lakini hatuna budi kufanya nini kuimarisha muungano wetu kwa kuendeleza matakwa na maono ya waasisi wetu kutoka Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo wananchi ni lazima tufanye vitu ambavyo vitatufanya sisi kuendeleza muungano na kufika mbali zaidi. Ndiyo.
Asante sana. Asante sana.
Ndio, tunaangalia kwamba katika swala zima la muungano ni swala ni pana, na tunaangalia kwamba rais wetu ambaye alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere alipambana vikali sana kuhakikisha kwamba tunapata muungano baina ya nchi zote mbili. Unauelezea vipi mchango wa Julius Kambarage Nyerere katika kupata muungano wetu?
Kwa upande wangu mimi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere namchukulia ni kama champion, alafu pia namchukulia ni kama the game changer kwenye masuala ya muungano, kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa akiimbwa sana Afrika na duniani kote kwa weledi, kwa busara wake alokuwa nao. Mwalimu Nyerere kwenye mchango wa muungano namuona kama ni mtu ambaye ni kiongozi alileta mabadiliko na mapendekezo mengi ya kisera na kisheria. Tunakuja kuona hata ule muungano kipindi unasainiwa, kuna matakwa mengi ya kisera na kisheria ambao walikaa chini na ndugu Abedi Amani Karume wakaweza kuyapendekeza na kuyaweka, ambao lengo kubwa ilikuwa ni kuondoa sasa pengine kwa baadaye migogoro ambayo ingekuja kutokea kwa ajili ya lengo ya kuivunja muungano. Tunaona Mwalimu Nyerere kuna hotuba zake nyingi ameelezea kwamba muungano kwa kipindi hicho, kwamba muungano ni kitu cha msingi ambacho mwisho wa siku kitatusaidia kuondokana na dhana ya ukabila, dhana ya udini na dhana ya ukanda. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ilisaidia sana kuweza kuimarisha dhana yetu ya muungano. Pia alizungumzia kuhusu muungano kwamba tukiungana sisi sote Tanzania bara na Zanzibar, hata dhana ya kwamba mimi ni Mpemba, mimi ni Munguja kutoka kule Zanzibar itakufa. Hata kutoka huku bara kwamba mimi ni Msukuma, mimi Mchaga, mimi Mhaya, itakufa. Tutakuwa kitu kimoja, tutajenga taifa. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi ambaye alikuja na mabadiliko makubwa ya kisera na kisheria kuhakikisha kwamba Tanzania ambayo imepatikana kutokana na muungano inakuwa ni nchi ya kuigwa Afrika na duniani kwa ujumla. Ndio mpaka leo Tanzania imekuwa ni nchi ya kusifika kama kisiwa ambacho pengine kina amani kuliko nchi zingine. Tunaona hata muungano wa Tanzania ndio muungano ambao mpaka sasa umedumu kutokana na msingi ambao Mwalimu Nyerere aliweka. Kwa upande wangu mimi Mwalimu Nyerere namchukulia kama kiongozi shupavu, kama champion na kama mtu, kama jemedari. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Asante sana. Ndio, tunafahamu kwamba Rais Abedi Amani Karume alichangia pakubwa sana kutokea kwa muungano baina ya nchi mbili ambapo ilikuwa ni Tanganyika pamoja na nchi ya Zanzibar. Unaweza kuuambia umma au unaweza kuambia watazamaji wa Bigambo TV wanavyokusikiliza kwamba marais waliofuata wameendeleza vipi huu muungano?
Ndiyo mtangazaji, kwa kweli ndugu Abedi Amani Karume ambaye ni hayati sawa, amefanya vitu vikubwa sana katika kuhakikisha anaimarisha na kuendeleza nini muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Vile vile naweza nikasema kwamba awamu zote za uongozi nchini Tanzania kutoka bara na Zanzibar wameweza kufanya makubwa sana katika kuimarisha na kuendeleza nini muungano kama ulivyoachwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abedi Karume. Tunaona kuanzia awamu ya Ali Hassan Mwinyi, naona rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Zanzibar, uongozi wake jinsi ulivyokuwa. Tunakuja katika awamu ya Benjamin William Mkapa, na yeye tunaona kwa namna gani ameweza kufanikisha swala zima la kumaintain nini muungano wetu na kuimarisha maendeleo zaidi. Tunakuja kuona awamu ya Jakaya Mrisho Kikwete, naona tumeona kwa nafasi yake amefanya vitu vikubwa sana katika kupambania muungano wetu na kuimarisha, kaleta maendeleo mengi sana kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi katika pande zote za muungano. Vile vile awamu ya Magufuli tunaona kwa nafasi yake ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika kuimarisha muungano wetu kwa kuleta uchumi na maendeleo kadha wa kadha, lakini zaidi kufanya wananchi waweze kuimarisha nini muungano wetu. Lakini tunaona pia awamu hii ya sita ambayo ipo chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naona kwa nafasi yake anajitahidi sana kukuza na kuendeleza nini muungano wetu na kuimarisha katika nyanja zote za nini za kimaendeleo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba awamu zote tano, awamu zote sita wameweza kufanya vizuri katika kuimarisha na kuhakikisha huu muungano wetu ulioachwa na waasisi wetu upo vizuri na unaendelezwa na kuifanya Tanzania kuwa mfano bora katika swala zima la nini la muungano.
Sawa sawa.
Asante sana ndugu wa watazamaji, na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu ambacho tulikuwa tukizungumzia masuala ya muungano baina ya nchi mbili ambapo ni Tanzania pamoja na Zanzibar. Mimi ni mtangazaji wako ambao wa kila siku ambaye nimekuwa nikikuletea habari mbalimbali ikiwemo ni pamoja na habari za kimichezo, siasa, uchumi pamoja na mambo mengine yote ambayo yanaleta maendeleo katika taifa letu. Lakini unapotembelea chaneli yetu pendwa ya Musa Bigambo TV usisahau kuviews, like pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie mchana mwema na endeleeni kuwa na sisi katika vipindi vijavyo.